Yes, mambo vipi? Angalia vizuri hii picha hapa kwenye screen. Ukiangalia kwa makini hii picha utagundua kwenye mti hapo kuna nyoka ametulia hapo kwenye huo mti, na kwa haraka haraka huwezi kugundua hapo kama kuna nyoka sana. Utakachokiona utahisi kama ni mti, na unaweza ukajikuta umeenda hata kuegamia hapo. Sasa watu wanajiuliza, huyu nyoka anawezaje kubadilika rangi na kufanana na huu mti? Au ni mti una rangi hiyo na nyoka na rangi hiyo vimefanana tu, nyoka ameamua kuwa hapo? Nachotaka ni kujibu, kuna kitu kinaitwa defense mechanism, uwezo binafsi wa kujilinda kwa viumbe hai. Yaani kila kiumbe kilicho hai kina uwezo wake binafsi wa kujilinda kutoka kwa maadui, na ndo kama kitu unachokiona hapa kwenye hii picha. Sasa huyu nyoka hawezi kujibadilisha rangi, lakini huyu nyoka ametafuta mti wenye rangi sawa na yeye ambao unafanana na yeye, ameona ni sehemu sahihi ya kutulia, aidha akiwa anamkimbia adui au akiwa amepumzika. Na kwa situation yoyote ile, hapo ni akiwa anamkimbia adui, hawezi kupumzika katika staili hiyo. At least ungekuwa labda ni mti mdogo akiwa amejivingirisha. Kwa hiyo ameenda kwenye mti anaofanana na yeye kuweka ulinzi wake binafsi, ili kama ikitokea kuna tatizo lolote au kama kuna kiumbe alikuwa anamfukuza huyo nyoka, hawezi tena kumwattack. Na wewe unaweza ukajikuta umeingia kwenye hatari kwa kwenda kugusa huo mti, kwa sababu yeye yuko kwenye kujilinda, kwa anajua chochote kile kinaweza kika happen, unaweza kumfanyia chochote. Anaamini atakayekuja yoyote kwenye huo mti basi atakuwa ni adui. Na hiyo ndio maana halisi ya defense mechanism, kuweka ulinzi wako binafsi. Na ndio maana hata kwenye baadhi ya nyumba huwa wanaweka fence. Kuweka fence nao ni defense mechanism, maana yake unajilinda. Langu jina naitwa Majaliwa, usisahau kudondosha comments.